Siku utalia kilio cha kusaga meno. Eti mimi ni mzee wa kanisa, huyu ni mwimbaji wa tenzi, huyu naye sijui ni kiongozi wa kwaya. Anawapitia wanakwaya wote, hajali kwamba ni wake za watu, hajali kwamba ni wana waume za watu, wote anawajaza mimba, alafu anachopoka. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, tuijue kweli na kweli itatuweka huru. Kwa hiyo akiwa mzee wa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa, lakini hekima ya Mungu haiko, ni vyeo tu. Utakuta leo eti mtu sawa, umeonyeshwa kwangu, si ndio hivyo? Kwa nini unaniambia nije ofisini? Ofisini kule sio kwamba anakuambia shida yako, yuko anakushikashika. Kwa kweli mama, nimekuona. Aise, wewe ni mzuri, wewe ni mlaini. Wewe kwa kweli katika wanawake wote wewe umeumbika. Kwani mke wako uliye naye sio mke? Mke uliye naye sio mke. Dhambi, kanisa la leo limejaa utakataka. Dhambi imekuwa nyingi. Ni nani ambaye atakayetuokoa kwenye dhambi hii? Tunaenda kwenye mkesha, jamani, kuna maombi usiku, wanaenda kufanya uasherati, maana kanisa halina kweli. Kwenye miembe huko nyuma ya kanisa kwa yaoni hata aibu, mtakuja kupigwa mabomu, mwache miguu nje. Shauri lenu. Tuheshimu maombi, maombi eti ndo kiongozi wako wa maombi. Anaacha mke ndani amelala, anatoropoka, yuko kule anashikashika wanakwaya. Aishe. Hivi kwani una akili? Wewe baba mtu mzima, wewe mama mtu mzima, unakwenda tena kushikashika na waume za watu na wake za watu. Eti baba fulani, yani nikikuonaga huko madhabahuni unaimba, kwa kweli mimi mwili wangu unasisimuka. Toka zako hapa. Unasisimuka, hujui kama ni mke wa mtu huyo ni mume wa mtu. Kwa hiyo kanisa la leo uasherati umepamba moto, kweli imeondoka. Si mzee wa kanisa naye amekuvalia kakutulia kaumu, kasketi ka kimini, ananengua na yeye anaenda kuongoza kwaya. Yeah. Tutakuwa watu wa kwanza kula moto. Watumishi wa Mungu, tutakuwa wa kwanza kula moto. Maana si mmeshazoea huyu naye wagana tuhubiri eti anajihesabia haki. Hakuna. Chunguza kanisa, maombi yanaenda. Wewe mchungaji uko nyumbani umelala, hawa umewaachia kanisa wanaongoza. Hakuna cha maombi, ni uasherati. Wako wanafanya uzinifu, wako wanafanya mambo ya ajabu. Wengine watakaa vikao kwa ajili ya kujadili watu. Mmemwona mama fulani jana, ndugu yangu amekopa hiyo nguo sijui. Wewe unamlisha? Nakuuliza, wewe unamlisha? Kutwa nzima kujadili, wanajifanya eti wanahudhuria vikao. Wakishamaliza vikao wanaanza kusema watu. Na ni dhambi. Eti yani jana amekuja hapa na lisike na lisuruali, alikuwa hana mkanda, kavaa ndani nikapwela pwela. Wewe uliliona hivi akanunua shati akoswa nguo ya ndani. Tuache kudhalilisha watu, ni dhambi. Paulo akalizonga zonga lile joka, na mimi jioni ya leo nakuja kuzonga zonga hayo maovu. Acha dhambi. Dhambi ni mbaya, usimseme mtu, mwache. Wewe ukijiona una pesa, iko siku ya kubarikiwa na yeye atabarikiwa. Kila mmoja anachukuliwa kwa njia yake. Wewe ukila na kunywa ukasikia fulani ameshinda njaa, funga mdomo wako, muache, na yeye kesho atakula. Wewe sana anakula dagaa, kila siku anakula dagaa. Wewe unaikula nyama, funga kinywa chako, mwache. Mungu yupo, aliyekupa wewe nyama na yeye atampa. Kwani yeye alikosea nini? Lakini kutwa nzima tuko kuwasema watu fulani, yani ilinyoka panga chumba hiki, yani analala kwenye ngozi. Sasa sisi tumezaliwa, wazazi wetu sisi tulikuwa tunalala kwenye ngozi. Kwanza na shuka ilikuwa ipo, lilikuwa ngozi tu ile la ng'ombe, limekauka kama nini, linalia bu bu, na unalala na usingizi unaenda. Ukikurupuka hapo asubuhi unaona waruka tu, wazazi hapo wamelala, kumbe huyo huko nje.
Alafu hauna wadharau, watakuwa kichwa sio mkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike. Wanaume na wanaume gani? Nini nakwenda kama linarudi? Mwanaume suruali. Mwanaume suruali anaweza akakuzalisha watoto. Eti amerona wanaume, nakwambia nakujaga hapa kila siku linaleta maharage. Hujui kwamba manesi wanasisitiza kula maharage? Unafikiri nyama ndio inajenga mwili? Kweli wanadamu tuna maarifa machache. Mboga ambayo ni sahihi ni maharage na mchicha na dagaa. Sasa naona leo watu wote tunajiringishia nyama. Alafu ukiuma unaenda kuambiwa sasa, mama baba unatakiwa ule maharage na dagaa na mboga ambazo unazichukia wewe. Tubadilike. Kesho ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Mungu anaijua hatima ya mama huyu. Mungu anaijua hatima ya baba huyu. Usicheke biashara ya mtu, usicheke ndoa ya mtu. Kikubwa kwamba nyenyekea mbele za Mungu ili Mungu akuinue. Acha kuwaona watu sio wakubarikiwa, acha kuwacheka wenzio, nayo ni dhambi. Mimi na wakati naanza maisha nilienda nikapanga chumba. Nilikuwa na haya maji haya madazani haya ya maji ambayo wanauza 4500. Nilikuwa nimelikata. Nililiokota huko nikalikata. Nikaanza kulipia chumba, sina godoro, sina chochote, sina shuka. Ngoja sasa nikupe hiki. Nilikuwa nikisemwa na watu, ayayayayayay. Ukitoka huku umechoka. Nilikuwa naenda kuhubiri, kiatu kimeisha mpaka soli, gauni limechanika. Watu wananicheka isiyokuwa ya kawaida. Watu wananiona ni mpumbavu, wanaona nimechanganyikiwa. Kumbe wanaponicheka ndo wananiongezea baraka. Wanaponicheka Mungu anaweka. Wanaponicheka Mungu anaweka. Ananyamaza kimya. Ukiwasalimia wengine waitikii, wanasonya, wanakuona wewe sio mtu wa kubarikiwa. Nikiingia ndani nafunga mlango. Aibu ya kuchekwa, aibu ile ya kuchekwa naona kama sio, ninaona kama sijui Mungu amenikosea. Ninafunga mlango, ninalala humo humo, sijala sijanywa. Ndugu yangu, ngoja ninyamaze tu. Wakacheka wakasema, unafikiri huyu, huyu, hapana, huyu anafikiri atabarikiwa huyu, yaani huyu utaona. Mimi kimya. Asubuhi saa 11 ninawahi kuamka ili wasinikutilize. Ninapiga mswaki hiyo hiyo, hilo ni ndoo, hilo hilo, hilo hilo nichotee maji, hilo hilo niogee, hilo hilo sipiki. Mungu akanisaidia, nikawa ninaenda kwenye mastendi na hubiri kwa mdomo, watu wanaguswa, wenye kiu ya Mungu wananibariki, wenye kiu ya Mungu wananilisha, wenye kiu ya Mungu wananivalisha, wenye kiu ya Mungu wananipandisha. Nikamwona Mungu kipekee. Dereva mmoja mwenye gari alikuwa anaendesha magari ya Ngasele yanayoelekea Mpwapwa. Yule baba akawa ananiambia, ninataka uniombee mtumishi wa Mungu. Hakuangalia jinsi nilivyo, ni mkubwa, lakini alisema ninataka nibadilishwe nianze kwenda magari ya Arusha. Nimechoka ya kijijini. Alikuwa akitoa sadaka zake, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Sasa hivi ana magari yake huko, anaenda Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wanampiga vita wananifukuza, wananiona sifai, wakaanza kusogea. Mtumishi wa Mungu, ngoja nikwambie, tuombee. Wanasema usiwe na hasira, waombee, wabariki. Maisha yakaendelea. Mungu akanipa godoro, Mungu akanipa kitanda, Mungu akanipa kodi ya miezi 6. Hawajakaa sawa, wakaona kiwanja pwa. Hey. Cheni nyinyi, wacheni Mungu aitwe Mungu. Simcheke, kwa maana kesho ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Anaijua mwisho wake. Acha kucheka hata kama wewe unauza. Heshimu biashara ya mwenzio, heshimu maisha ya mwenzio, heshimu kabisa. Hata kama unamuona hafai, hata kama unawaona watoto wake ni wana mapungufu kiasi gani, waheshimu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha ile changamoto ya yule mtoto akarusha kwako. Cheza na Mungu wewe. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu kabisa. Leo utapanga hapo mboga, watasema mama, umeweka hapo mboga wewe.
Acheni kabisa. Acheni.
Acheni kucheka.
Mungu anaweza, yani Mungu utafuta vinjia ambavyo watu wakudharau, vinjia vya ajabu ajabu tu. Huku hapa baba huna kazi, lakini ukifika kwenye nyumba za upangaji ukiwasalimia wanaume wenzio ambao wana kazi zao wanaitikia kiunyonge, wanakuona kabisa ufai. Ukiingia kuongea na familia yako inakuona wewe sio mtu wa kubarikiwa. Ngoja nikwambie, iko siku, iko siku na saa na tarehe siyoijua. Yaani sehemu tu ya ajabu ndio utapitia wewe. Sehemu ya ajabu maisha yako yatabadilika. Kikubwa ni kutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Pokea Yesu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mungu aanze kutembea kwako. Tumetoka mbali sana. Mpaka leo niko YouTube, mbali sana. Nimechekwa sana. Mpaka ilifika hatua kanisa lenyewe, kanisa ama watakatifu wa Mungu, unawasalimia wakuitikie. Kisa ziki niliyokuwa nayo, shida niliyokuwa nayo, kukipambazuka naanza kusema Mungu, kwa nini umeruhusu kuche? Ungeacha tu kukaendelea. Ukiwakuta hapa wamekaa, jamani Bwana Yesu asifiwe, kimya. Jamani shikamoni, kimya. Au unasema kwa kweli umaskini huu. Ukienda kuhubiri unakutana na changamoto, wanakusukuma, wewe ufai, wewe sijui ni nani, wanapiga huko, wanapeleka polisi. Ndugu zangu, tafuta Yesu, usikate tamaa. Watu watakuja nasema, wewe watoto wako hawa unafikiri wao watoto watafika wapi? Wewe, kila mtoto aliyezaliwa ametoka na baraka. Kuna ndani ya watoto watano, hesabu yuko mwanasheria, hesabu yuko mtumishi wa Mungu, hesabu yuko dokta, hesabu yuko mhasibu wa benki, hesabu yuko waziri. Wa ndani ya watoto watatu, tamka baraka kana kwamba ipo. Sitishwe na maneno ya watu. Watu wasikuchanganye. Wengine tumesoma na watoto fulani, yani ilikuwa ni ziki. Mama, yani nyumba ya ajabu, lakini ndani ya watoto saba, shule nzima wanatukamatia nafasi ya kwanza mpaka kaliko chekechea. Lakini fika mahali wanakoishi wale watoto, mpaka unasema haya sio maisha. Lakini serikali ilikuja ikawazoa, ikawapeleka. Hebu niambie saa hizi wakoje? Usicheke. Mungu anaweza akakunyima wewe mzazi kulingana jinsi ulivyo. Anaona sasa huyu nikimpa na umri umekwenda, acha niwagawie watoto wake. Ukalialia wakati huu, lakini watoto wako wakaja wakasoma, na licha wengine wasisome, wakawa wafanya biashara wakubwa, wanaenda mpaka huko nani Dubai, lakini wajawahi kufika.
Mwagele kina Duli, mwagele kina Yusla. Wapo wanapigania.
Nyinyi acheni, njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Mungu anatuwazia mema usiku na mchana. Mungu anawaza mema kabisa, ila kikubwa wewe mzazi, tamka baraka kana kwamba ipo. Bariki watoto wako, yani uzao wako, hata kama unashinda njaa. Tende upende kuna wakusanya na watamkia baraka wanangu. Yani msikate tamaa. Leo sisi tumekula mchicha lakini najua mwanangu fulani, yani wewe utakuja kusoma, utakuja hapa na gari. Aisee, wewe acha tu. Kweli mama, kweli mama. Hapo tayari unabariki. Maneno ya mzazi yanaumba, maana hichi kinywa yanatoka maneno ya baraka na ya laana. Kwa nini uogope? Na wewe uliye YouTube, bariki watoto wako. Yaani tamka baraka kana kwamba ipo. Usitamke maovu kwamba mimi ni wa kushindwa,